Rabashanda Rabosaya. Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Korabashakatarabosaya. Reketerebosikarabasaya. Reketerebosikarabosaya. Rabosheketerebosikatarabosaya. Ropo shekerebosikarabosaya. Rabosikarabosaya. Korabashanda rabasekerebosikarabasaya. Rapo shakatarabosika. Rabasheketerebosikarabasaya. Kurabababababababa. Ribo shandarabosaya. Salem, salem. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, naamini uwepo wa Mungu uko na wewe mahali ulipo. Kurabashanda. Mbele yako naitwa Apostle Luciana, the Voice of Solution. Karibu sana. Tuzitie huruma za Bwana asubuhi ya leo. Ni huruma zake hatuangamii, ni huruma zake hatupotei. Ni huruma zake hatukai kwenye magonjwa wala kwenye tabu mbalimbali. Kurabashanda rabaseke. Kurababababoria ribasaka. Asubuhi ya leo mahali popote ulipo, naamini umbali kwa Roho Mtakatifu sio kizuizi. Yupo kukusaidia, yupo kutusaidia ili tuweze kutembea kwenye ushindi siku ya leo, kwenye kila eneo, kwenye kazi, kwenye biashara, tukaone mkono wake. Asubuhi ya leo nataka utambue ya kwamba ni Mungu peke yake awezaye kutusaidia. Haleluya. Kurabashanda rabasaya. Kurabaseketerebosika rabosaya. Reketeribosika rabasaya. Nataka tuwe tukamshukuru Mungu, tukamwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ambayo umeifanya, siku ambayo tunaenda kuona mambo makubwa, siku ambayo tunaenda kuona miujiza, tunaenda kuona ishara, tunaenda kuona ajabu, tunaenda kuona mambo mema Mungu akiyadhihirisha kwenye maisha yetu. Kwa hivyo mahali popote ulipo mwambie Mungu asante, asante kwa sababu naenda kuona mkono wako. Asante kwa sababu naenda kuona nguvu zako, naenda kuona fadhili zako, naenda kuona ukinitetea, naenda kuona mkono wako ukiniponya, ukinipa kibali kwenye maeneo mbalimbali siku ya leo. Mshukuru Mungu. Rabo shanda reketa ribasaya. Baba, katika jina la Yesu na kubariki na kukutukuza kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaungana nami asubuhi ya leo. Baba, ninaomba neema yako na huruma zako kwenye maisha yetu asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda, wewe ni Mungu ambaye unatuwazia mema. Asante kwa sababu ya asubuhi njema siku ya Jumanne ya leo ambayo Mungu imepata kibali machoni pako. Nami ninakushukuru kwa sababu natambua macho yetu siku ya leo yatauona wokovu wako. Macho yetu yatashuhudia matendo yako makubwa kwenye maisha yetu. Masikio yetu yatasikia habari njema. Masikio yetu yatapata habari njema kutoka kwenye biashara, kwenye kazi na mahali mbalimbali kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu kila mmoja ambaye ameungana asubuhi ya leo na mimi, e Bwana Mungu, naamini huruma zako zinaenda kunena mema kwenye maisha yake. Asante kwa sababu ya uwepo wako, e Bwana. Asubuhi ya leo tunapoenda kutafakari neno lako, Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako, neema yako ikaonekane katikati yetu, tuweze kuvuka, tuweze kushinda kwenye kila eneo la maisha yetu. Kwa neno lako tukapate kibali, kwa neno lako tukauone wokovu, kwa neno lako tukayaone mema kwenye maisha yetu, kwa neno lako tukavushwe kwenye kila aina ya vikwazo, kwa neno lako tukauone ushindi kwenye kila eneo la maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unaweza, na kubariki na kutukuza katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ulipo sema amen. Mahali popote ulipo sema amen, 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 amen. Haleluya. Mahali popote ulipo sema amen.
Tunatambua pasipo uwepo wa Mungu hatuwezi. Pasipo uwepo wa Mungu, pasipo nguvu za Mungu, hakuna mahali tunaweza tukafanikiwa. Tunahitaji nguvu za Mungu zaidi kuliko kitu chochote kile. Unahitaji nguvu za Mungu zaidi kuliko kitu chochote kile kwenye maisha yako. Kwa sababu nguvu za Mungu ndio zenye uwezo wa kukusaidia, nguvu za Mungu ndio zenye uwezo wa kukutambulisha, nguvu za Mungu ndio zinamtambulisha Mungu aliye kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zinamtambulisha Mungu aliye ndani ya maisha yako. Kwa hivi tunahitaji nguvu za Mungu sana, zitusaidie, zitupiganie, zituinue, zituheshimishe, hivyo zitupe kibali. Ni nguvu za Mungu zinapokuwa kazini. Haleluya. Asubuhi ya leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Haleluya. Nataka kama ambavyo tumeanza siku ya jana na somo letu linalosema Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yangu. Bwana jionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yangu. Yaani Mungu ajifunue na nguvu zake katika maisha yako. Bwana ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Bwana anajionyeshaje mwenye nguvu kwenye maisha yako? Andiko letu la msingi lilikuwa linatoka katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, ile sura ya 16 na ule mstari wa 9. Ndipo andiko letu la msingi lilikuwa linatoka hapo. Na unasema kwamba kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Ili ajionyeshe mwenye nguvu, yani ili azifunue nguvu zake kwa hao waliokamilika moyo, kwa hao waliokamilika moyo kuelekea kwake, kwa hao wanaomwamini yeye, wanayemtumainia yeye, wanaomtegemea yeye, wanaotambua ni nani kwenye maisha yao, wanaomtambua Mungu ni nani katika maisha yao. Haleluya. Na tukaona katika kile kitabu cha Isaya, ile Isaya sura ya 62, tuliona pale, nikiwa nakukumbusha nyuma kidogo ili uweze kuelewa wakati tunapoenda kuomba. Ile Isaya 66, Isaya 66 mstari wa 2 ilikuwa nasema, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana, lakini mtu huyu ndiye nitakaye mwangalia. Kule amesema macho yangu yanazunguka ili kumwangalia mtu ambaye moyo wake umemwelekea yeye. Hapa kwenye Isaya anasema lakini huyu mtu ndiye nitakaye mwangalia. Mtu wa namna gani ambaye Mungu anamwangalia? Anasema lakini mtu huyo ndiye nitakaye mwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno lake. Anayetetemeka anapolisikia neno la Mungu. Huyu mtu aliye mnyonge, mtu anayemtafuta Mungu, mtu mwenye roho ya toba, kutafuta kutengeneza na Mungu. Anasema huyu mtu ambaye anasikia neno lake na kutetemeka. Na nikasema hapo siku ya jana kwamba sio hofu, kutetemeka sio hofu, bali mtu anayelisikia neno la Mungu na kulitendea kazi na kulipa nafasi lile neno la Mungu livae mwili kwenye maisha yake. Yaani akaliamini lile neno la Mungu na kuliingiza katika utendaji. Huyu ndiye Mungu ambaye anamwangalia ili ajionyeshe nguvu zake, ili ajifunue kwa huyu mtu. Huyu mtu anayesikia neno la Mungu, huyu mtu mwenye unyenyekevu, huyu mtu mwenye kushuka mbele za Mungu. Huyu mtu ndiye Mungu anayemwangalia. Haleluya. Huyu mtu ndiye Mungu anayemwangalia. Mungu akubariki mahali popote unaponifuatilia, mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Huyu ndiye mtu anayemwangalia, ambaye analiangalia neno la Mungu, ambaye analibeba neno la Mungu. Na nikasema kuna watu wana vipawa, wana karama, Kuna watu wanasoma maandiko, lakini kwa nini nguvu za Mungu hazidhihiriki? Kwa nini Mungu hajionyeshi nguvu zake kwa watu? Kwa sababu hawalichukui lile neno la Mungu wakalipa nafasi ya kuliacha lile neno livae mwili, yaani Mungu adhihirike kupitia ile neno. Pale wanapolifanyia kazi, pale wanapolitendea kazi. Kwa unakuta nguvu za Mungu hazidhihiriki kwenye maisha ya mtu, si kwa sababu Mungu hana nguvu, ila ni kwa sababu hawajalipa nafasi lile neno, hawajaliingiza lile neno kwenye utendaji, hawajashuka kwenye ile neno wakanyenyekea. Mungu anashindwa kujidhihirisha nguvu zake. Haleluya! Ndio maana siku ya leo nataka tutafakari zaidi kwenye eneo moja. Biblia inatuambia kwamba kwenye kile kitabu cha Hesabu, hao wana wa Israeli Mungu aliwasaidia kwenye maeneo mbalimbali. Mungu aliwatoa Misri. Mungu alionyesha nguvu zake. Lakini mwisho wa siku bado, hata walipokuwa wale wapelelezi wametumwa kwenda kuipeleleza ile nchi, anasema maandiko yanasema kwamba waliporudi na taarifa, walirudi na taarifa mbaya. Wakasema tulijiona kama panzi mbele zao, tulijiona wadogo. Yaani walisababisha neno, walikuwa wanajaribu kutengeneza mazingira neno la Mungu lisivae mwili. Mungu sio mwongo katika neno lake. Mungu anapoliachilia neno, maana yake lipo tayari kuvaa mwili ili kudhihirika. Haleluya! Lipo tayari kuvaa mwili ili kudhihirika. Wana wa Israeli walipomuona Goliati, wao walijiona wadogo, walijiona hawafai, walijiona hawana uwezo, walijiona hawana thamani, wakajiona ni wadogo, ni wapuzi mbele ya Goliati. Lakini kulikuwa kuna mtu mmoja, Daudi, yeye ambaye alimuona Goliati si kitu. Kwa nini alimuona Goliati si kitu? Kwa sababu aliona nguvu ya neno la Mungu kwenye maisha yake. Aliona uwezo wa lile neno la Mungu kwenye maisha yake. Alimuona Mungu kwenye maisha yake. Aliheshimu neno la Mungu kwenye maisha yake. Aliona Mungu akimpigania mahali mbalimbali. Kwa hivyo aliamini neno la Mungu. Na hata alipomuona Goliati, alimuona si chochote, si lolote. Alimshusha thamani. Haleluya. Alivutiwa zaidi na uwezo wa Mungu kwenye maisha yake kuliko kitu chochote. Ndio maana Mungu alidhihirisha nguvu zake. Ndio maana Mungu alizionyesha nguvu zake kupitia Daudi kila mahali alipoenda. Alizidhihirisha nguvu zake Mungu kupitia Daudi kwa sababu ya jinsi Daudi alivyokuwa analiheshimu neno la Mungu. Kuna watu wanafunga lakini hawaoni, hawaliheshimu neno la Mungu, hawaliingizi kwenye utendaji neno la Mungu, na unakuta halidhihiriki kwenye maisha yao. Haleluya. Nini nataka niseme na wewe siku ya leo? Usivutwe na ukubwa wa tatizo kwenye maisha yako. Tatizo lisikuvute ukaliona kubwa kuliko Mungu, kwa sababu utazuia Mungu asizionyeshe nguvu zake kwenye maisha yako. Kwa sababu anasema macho yake yanazunguka duniani kumwangalia ni kina nani waliomwelekea moyo, ambao mioyo yao inamwelekea yeye Mungu, ili apate kuzifunua nguvu zake, ili apate kuzidhihirisha nguvu zake. Kina nani? Lakini anakutana na watu wachache, mtu mmoja mmoja kama kina Daudi, ambao hawavutiwi na ukubwa wa matatizo, bali wanavutiwa na nguvu za Mungu, wanavutiwa na neno la Mungu, kwa sababu wameshalionja, wameshaliingiza kwenye utendaji na wakaona likifanya kazi kwenye maisha yao. Usivutwe na ukubwa wa tatizo kwenye maisha yako, kwa sababu utazuia Mungu nguvu zake zisidhihirike kwenye maisha yako.
Utafanya Mungu asijionyeshe katika nguvu zake kwenye maisha yako. Hata kama una kipawa, hata kama una karama, hata kama una neema, hata kama ulitolewa unabii kwamba wewe ni nabii mkubwa, wewe ni mtumishi mkubwa, kama tatizo linakuja mbele yako au changamoto inakuja mbele yako, unaiona kubwa kuliko neno la Mungu, Mungu hawezi kujionyesha nguvu zake kwenye maisha yako. Hawezi kuzifunua nguvu zake kwenye maisha yako, kwa sababu tatizo umelipa nguvu. Umevutwa na ukubwa wa tatizo, ukachanganywa na ukubwa wa tatizo, na ukaliona tatizo ni kubwa kuliko neno la Mungu. Haleluya. Na shetani kwa sababu anataka uone kama nguvu za Mungu hazipo, anakutengenezea hofu. Hofu ni adui. Hofu ni adui ambaye anaweza akazuia nguvu za Mungu zisidhihirike kwenye maisha yako. Unapoiruhusu hofu, unapolipa nafasi kubwa tatizo. Haleluya. Daudi alimuona Goliati si chochote kwake, akiamini zaidi nguvu ya Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana Mungu alijionyesha mwenye nguvu ndani ya Daudi. Alijionyesha yeye ni Mungu mwenye nguvu ndani yake, kwa sababu alimuona Goliati si chochote, si lolote. Aliona ni kitu kidogo sana mbele ya Mungu, mbele ya nguvu za Mungu ambazo aliwahi kuzionja, ambazo alishaziona zikifanya kazi kwenye maisha yake. Haleluya. Israeli wenyewe waliona Goliati ni mkubwa, wakasahau nguvu za Mungu zilizowatoa Misri. Wakasahau nguvu za Mungu zilivyoigawa bahari ya Shamu. Wakasahau jinsi vile wamekaa tu na mikate inashuka, vyakula vinashuka kutoka mbinguni, wanapewa, wanakula. Wakasahau miujiza yote ambayo Mungu ameifanya. Haleluya. Usivutwe na ukubwa wa tatizo. Kataa kuvutwa na ukubwa wa tatizo. Kataa kuzimishwa kwenye karama ulionayo na ukubwa wa hiyo changamoto. Changamoto haina ukubwa mbele ya neno la Mungu. Changamoto haina nguvu mbele ya neno la Mungu. Changamoto ni ndogo mbele ya neno la Mungu, si chochote mbele ya neno la Mungu. Labda nikuulize mahali ulipo unaponisikiliza, wewe upo katika upande gani? Upo kwenye upande unaokuambia changamoto ulionayo ni kubwa, Mungu imemshinda, mimi siwezi tena kuyafanya mapenzi ya Mungu, changamoto ninazozipitia naona zimekuwa kubwa, siwezi kuyafanya tena mapenzi ya Mungu. Kumbe mapenzi ya Mungu ni magumu. Mapenzi ya Mungu hayajawahi kuwa magumu. Ndio maana maandiko yanasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Maana yake mzigo wa Mungu ambao ndio kusudi la Mungu ni mwepesi kuliko mzigo wa shetani. Wewe uko kwenye upande gani? Kataa, usivutwe na ukubwa wa tatizo, usimezwe na ukubwa wa tatizo, usife katika hiyo changamoto. Kataa. Haupo kwenye upande unaosema Mungu ana nguvu zaidi ya hii changamoto. Kama upo mahali hapo, basi wacha Mungu siku ya leo akuonyeshe mambo makubwa katika jina la Yesu, kwa sababu anataka yeye azionyeshe nguvu zake kwa hao waliomwelekea moyo, wanaomtegemea, wanaomwamini, wanaojua pasipo Mungu hakuna chochote kwenye maisha yao, wanaweza akafanikiwa. Pasipo nguvu za Mungu hawawezi neno lolote. Basi wacha neema ya Mungu ikusaidie. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu tukisoma hapa, kitabu cha Hesabu, Hesabu Kitabu cha Hesabu, Hesabu 13 mstari wa 33. Biblia inasema, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona. Kwa kadiri utakavyoliona tatizo au changamoto kwenye maisha yako, ndivyo na hivyo changamoto ndivyo itakavyokuona, na ndivyo utazuia nguvu za Mungu zisifunuliwe kwako, na ndivyo utazuia Bwana asijionyeshe kwenye maisha yako, Bwana asizifunue nguvu kwenye maisha yako, kwa jinsi ulivyoliona tatizo au changamoto. Hakuna changamoto ambayo inakuja kukumeza au kukuua. Hakuna changamoto ambayo Mungu anaweza akairuhusu ije kwako ili ikuue. Hakuna. Tatizo ni nini? Shetani hupanda hofu ili uogope, ili Mungu ashindwe kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yako. Nguvu za Mungu zipo tu na Mungu yuko tayari. Ndio maana nasema macho yake yanazunguka huku na huko, anaangalia ni nani ambaye moyo wake unamwelekea ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa huyo mtu, ili azifunue nguvu zake kwa huyo mtu. Hawezi kujionyesha mwenye nguvu kimya kimya, nguvu yake lazima ionekane wazi wazi. Kwa kadri unawaangalia hao maadui zako wanaokusema, kwa kadri unaangalia hao wasiokupenda ofisini kwako, na ndivyo na wao watakavyokuona. Kwa kadri unajishusha kwenye ofisi, unajiona mimi siwezi, mimi naona ndo elimu yangu ndo, na ndivyo shetani atakavyokuzimisha. Lakini ukiamini Mungu anaweza, uwe na uhakika atajionyesha nguvu zake kwenye maisha yako. Ni nini nataka uelewe asubuhi ya leo? Kataa kushindwa vita siku zote. Mungu ana nguvu na uwezo zaidi ya hiyo tatizo, zaidi ya hiyo changamoto. Kataa kushindwa. Kataa kufia njiani, we mwenye karama na kipawa. Kataa kufishwa na hiyo roho inayokuambia hutafikia hatima zako wala ndoto zako. Kataa kumezwa na hayo mazingira yanayosema hauwezi eti kwa sababu ya elimu yako. Kataa. Wale waliomwelekea moyo Mungu, wale wanayemwamini Mungu, wale wanaomtegemea Mungu, wale walionyenyekea chini ya neno la Mungu, wale wanaolisikia neno la Mungu na kuliingiza kwenye utendaji, Mungu huwainua, Mungu huwaheshimisha, Mungu huwafanya waonekane ni kama wasomi, lakini kumbe hata hawakuwa wasomi, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu. Ndio maana anatafuta mtu ambaye ana uwezo wa kuona neno lake lina nguvu na akaliingiza kwenye utendaji, kuliko mazingira aliyozaliwa, kuliko mahali alikotokea, kuliko changamoto alionayo. Haleluya. Unatakiwa utambue kwamba ukiruhusu hofu ndani mwako, hofu itakucontrol, hofu itakutumikisha, hofu itakupeleka vile inavyotaka yenyewe, kwa sababu roho ya hofu ni roho inayotokana na shetani. Kwa hivyo shetani atakupeleka anavyotaka. Haleluya. Ushindi wako huja pale unavyoona kama Mungu anavyoona. Mungu hudhihirisha nguvu zake kwa mtu. Mungu hujionyesha nguvu zake kwa mtu pale huyu mtu ataona kama vile Mungu anavyoona. Ndio maana akamwambia Yeremia, unaona nini? Alafu akamwambia umeona Vyema, kwa sababu naliangalia neno ili nipate kulitimiza. Siangalii hofu, siangalii mazingira, naangalia neno ili nipate kudhihirisha nguvu zangu. Naangalia neno. Kwa ushindi wako kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye karama ulionayo, utadhihirishwa na nguvu ya Mungu pale utakapoona kama vile Mungu aonavyo kupitia neno lake. Haleluya. Kushindwa vita au changamoto, kufia kwenye changamoto yoyote, sio kwa sababu shetani ana nguvu, ila ni kwa sababu hujachagua kuliamini neno la Mungu. Ni rahisi sana kukalili maandiko na ukawa na maandiko yote kwenye kichwa chako na ufahamu wako, lakini ni ngumu sana usipoliingiza hilo neno katika utendaji au usiporuhusu pumzi ya Mungu kwenye hilo andiko. Shetani akijiinua kwenye maisha yako, utaona ni kama ana nguvu, lakini shetani hajawahi kuwa na nguvu. Shetani hajawahi kuwa na nguvu kwa mtu ambaye anaitii sauti ya neno la Mungu. Shetani hajawahi kuwa na nguvu kwa mtu ambaye ananyenyekea kwa Mungu na kufuata kile ambacho neno la Mungu linamwambia. Shetani hajawahi kuwa na nguvu. Asubuhi ya leo, kataa kuvutwa na ukubwa wa tatizo. Iwe una changamoto ofisini, kwenye biashara, kwenye kazi, kataa kumezwa na hiyo changamoto. Mungu ni mkubwa zaidi ya hiyo changamoto. Mungu ana nguvu zaidi ya hiyo changamoto. Mungu ana uwezo zaidi ya hiyo changamoto. Watu hawakukubali ofisini, ni kweli, lakini Mungu ana nguvu zaidi ya hayo maamuzi yao ya kukukataa. Mungu ana nguvu zaidi ya hizo figisu zao za kutaka ushushwe chini. Mungu ana nguvu zaidi ya hayo mabaya yaliyopangwa juu yako ili uangushwe. Anachotaka amini neno lake. Pale anaposema na wewe, liamini, liingize kwenye utendaji. Utaona anavyojionyesha kuwa mwenye nguvu kwako. Hapo hapo ambapo wengine hawafanyi biashara, wewe utafanya biashara, wewe utauza sana. Anasema ajionyeshe mwenye nguvu. Na ndio maana tunaambiwa katika maandiko ya kwamba yeye ndiyo Mungu anayetupa nguvu ya kupata utajiri. Nguvu, anatupa nguvu ya kupata utajiri, nguvu ya kuvuta wateja, nguvu ya kufanya watu wa kuamini, nguvu ya kufanya watu waone bidhaa yako ni nzuri. Nguvu ya kufanya watu waone wewe unachokiuza ni bora zaidi ya watu wengine. Sasa Mungu hawezi kuonyesha mwenye nguvu au akaifunua nguvu yake ikiwa hauamini au upo katikati. Unaangalia hali ya hewa watu wanasemaje, na wewe unaangukia upande huo huo. At the same time unasema mimi namwamini Mungu, mimi ni Mkristo. Ndio maana siku ya jana nilikwambia unaposema mimi ni Mkristo, maana yake ni maneno ya Yesu, maisha ya Yesu, matendo ya Yesu. Sio tu mimi ni Mkristo, Mkristo jina. Mimi ni Mkristo uliojaza maandiko, lakini maandiko hayajawahi kukusaidia. Na ndio maana kuta Wakristo wengi ambao wanasema wao ni Wakristo au watoto wa Mungu wengi wanasema wameokoka, wana maandiko, lakini maandiko hayajawahi kuwasaidia.
Laiti maandiko yangekuwa yanasaidia watu kwa kukalili tu, walokole wote wangekuwa matajiri, walokole wote wangekuwa na kila kitu, walokole wote wangekuwa hivyo. Anasema macho yake yanazunguka kuangalia waliomwelekea moyo. We moyo wako umeelekea wapi? Umeelekea kwenye hiyo changamoto? Umeelekea kwenye hiyo tatizo? Au umeelekea kwa Bwana? Kusema Mungu ndio mkubwa zaidi ya hiyo changamoto. Mungu ndio mwenye nguvu zaidi ya hiyo tatizo. Mungu ndio mwenye nguvu zaidi ya hichi kinachojaribu kutaka kuniua. Macho yako, moyo wako uko wapi? Mungu anaangalia. Anasema macho yangu yanaangalia ili nipate kujionyesha mwenye nguvu kwa wao walionielekea mioyo. Wewe uko upande gani? Unasema mimi nina karama, mimi ni mtume, mimi ni nabii, lakini changamoto ikija, maandiko yote hayakusaidii. Asubuhi ya leo tunakuombea Mungu wa huruma atuhurumie, atupe kuliamini neno lake. Haijalishi mazingira yanaongeaje, haijalishi hapo ofisini kwako kunasemaje, haijalishi kupitia hiyo karama ambayo umesema tayari nataka kumtumikia Mungu, niko tayari Mungu anitumie, lakini kuna changamoto zimeinuka za familia. Changamoto za familia lazima ziinuke kwa sababu umechagua fungu lililo jema. Lazima vita ije, lakini bado Mungu anataka kuangalia wale waliomwelekea moyo ambao wanasema bado Mungu ninakuangalia. Haijalishi vita inainuka kwenye familia, vita inainuka kwenye ndoa, vita inainuka kwenye kanisa, vita inainuka kwenye biashara, vita inainuka mahali mbalimbali, bado Mungu nakuangalia wewe, bado Mungu nakutegemea wewe, bado Mungu najua utanisaidia. Wakati wana wa Israeli wanalia wanapomwona Goliati, Daudi anasema huyu sio kitu, hanitishi, haniogopeshi, si chochote, kwa sababu niliye naye ana nguvu. Neno nililonalo ndani yangu ni zaidi ya huo ukubwa alionao, ni zaidi ya huo ukubwa ambao wana wa Israeli wanalia, na anashangaa ndugu zake wanalia kwa ajili gani? Haleluya! Mungu amekuamini kwenye hiyo familia uliopo. Mungu amekupaka mafuta kwenye hiyo familia uliozaliwa. Ni kweli wote ni masikini, lakini Mungu anakuamini wewe usimame kama Daudi. Lakini wewe bado unajificha, na wewe bado unalia katikati ya wanaolia, na wewe bado unasema hivi, inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Asubuhi ya leo tunahitaji huruma za Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana, nataka tusome hapo kabla tujaenda kuomba. Kwenye kitabu cha Yohana, Yohana ile sura ya 11 mstari ule wa 4, kwa habari ya Lazaro. Habari ya Lazaro. Mstari wa 4. Tuweza tukaanzia mstari wa kwanza ili tuweze kupata vizuri. Anasema basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi si wale waumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Yeye umpendaye hawezi. Yeye umpendaye ana hali mbaya. Vichwa vimevurugwa hapa. Tumechanganyikiwa hapa kama familia. Yule unayempenda hali yake ni mbaya. Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ugonjwa huu sio wa mauti. Nataka tu ugonjwa huu sio wa mauti. Changamoto ulionayo sio ya kukuua. Hilo tatizo ulilonalo sio la kukupoteza, ila la kukuimarisha. Ugonjwa alionao sio wa mauti. Ninyi mna presha, ninyi mnaogopa kwa sababu hamjui uwezo wa Mungu unavyotenda kazi.
Ugonjwa alionao sio wa mauti. Sijui nini ulicho nacho ambacho kinakupa stresi, ambacho kinakuumiza, ambacho kinakufanya umekata tamaa, ambacho kinasema basi kazi ya Mungu basi, ambacho kinasema biashara basi, ambacho kinasema hii kama ndio kazi ndio hii basi. Changamoto ulionayo, hayo mazingira unayopitia sio ya kukuua, sio ya kukupoteza. Mungu hawezi kuruhusu kitu ambacho kitakuua, bali ujue Mungu anakutengeneza. Haleluya. Kuna mtu mmoja akasema, Apostle, mimi ni mchungaji, lakini sasa hivi nimeacha kazi ya uchungaji, nimeanza kufanya biashara, nimeanza kuuza mitumba kwa sababu yani huduma ina changamoto sana. Nimepitia changamoto nyingi, kazi ya Mungu ngumu. Nataka usikie jibu nililomjibu. Nilimwambia hivi, kazi ya Mungu haijawahi kuwa ngumu, labda hujaitwa kusimama kwenye madhabahu. Na kila changamoto inayokuwepo sio ya kukuua, bali ya kukutengeneza, ili Mungu ajionyeshe nguvu zake kwenye maisha yako. Hauwezi ukasema kazi ya Mungu ngumu, kwa hiyo nimeamua kuacha, nimeamua kwenda kufanya biashara ya kuuza mitumba. Mitumba zaidi ya hiyo kazi ambayo Mungu kweli amekuitia. Labda hujaitwa kwenye hiyo nafasi, kwa sababu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Tena anasema ukiubeba utapata raha nafsini mwako. Utapata raha, haijalishi nini kinakuja. Ndio maana Daudi alipomwona Goliati alikuwa na raha ndani yake, hakuwa na stresi. Hata Sauli alipompatia magwanda avae, ndani yake hakuwa na stress na akayakataa, kwa sababu aliona haya hayanifai chochote. Mimi ninaye Mungu, nina neno la Mungu ndani yangu, nina Mungu ndani yangu, niliye anaye ndani yangu ana nguvu kuliko huyu Goliati. Hata angekuja amepanda mara 10 ya huyu ninayemuona, bado hana nguvu za yule Mungu niliye naye. Sema nimeacha kazi ya uchungaji kwa sababu changamoto. Hakuna Mungu anaruhusu changamoto ya kukuua. Hata Ayubu, Mungu alivyoruhusu apitie kwenye yale mazingira magumu, hakuruhusu ili afe. Alitaka ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha ya Ayubu na watu wote waliomuona Ayubu. Ndio maana akasema anawaangalia wale ambao mioyo yao imemwelekea yeye. Sio inaelekea changamoto, sio inaelekea matatizo, sio inaelekea kufa kufa. Kwamba hapa nimefika mwisho. Siku ya leo usivutwe na ukubwa wa tatizo, usimezwe na ukubwa wa tatizo. Na ninakuombea kama kinywa cha Bwana, ninakuombea kama Mungu aliyenipaka mafuta kwa ajili ya hii kazi. Roho yote ambayo imekuwa inakurudisha nyuma, siku ya leo ikuachilie katika jina la Yesu. Roho yote ambayo imekutia upofu, unaona kabisa hiyo changamoto ni kubwa kuliko Mungu, siku ya leo ikuachilie katika jina la Yesu. Roho yote ambayo imefanya uone kabisa haiwezekani. Ndio maana hata mtu akija akiniambia na changamoto ya uzazi, kama hujafikisha umri wa Sara, wewe unaweza kuzaa maadamu uko hai na Mungu wangu anaishi. Kuzaa lazima uzae, kupona lazima upone, kutumiwa na Bwana lazima utumiwe maadamu uko hai, kwa sababu ninachojua hakuna lolote la kumshinda Mungu. Na ili uactivate hiyo nguvu ya Mungu, Ndio maana jana tukaona pale kwenye ile Isaya 66 ya kwamba anasema ni mtu gani ninayemwangalia? Yule anayetetemeka anapolisikia neno lake, yule anapolichukua neno la Mungu na kuliingiza kwenye utendaji, yule mtu ambaye muda mwingi anamtafuta Mungu, anampenda Mungu, ananyenyekea mbele za Mungu, anamwambia Mungu, pasipo wewe mimi siwezi, bila wewe siwezi, bila wewe kwenye utumishi siwezi, bila wewe kwenye hii kazi siwezi, bila wewe kwenye hii ndoa siwezi. Hao ndio Mungu anaowatafuta. Tumekuwa na watumishi dhaifu ambao hawaamini neno la Mungu, na bado tunasema tumeokoka, na bado tunasema sisi ni Wakristo. Kama macho ya Mungu yanahangaika kutafuta, maana yake hawapo, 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 hawapo. Na kama wapo ni mmoja mmoja, na hao ndio Mungu anataka kuwatumia kuonyesha nguvu zake. Ndio maana maandiko yanasema kwamba viumbe vinaugua, vina shauku, vinatamani kuona wana wa Mungu wakifunuliwa, wana wa Mungu walioelekeza mioyo yao kwa Baba, walio tayari kutumiwa na Baba, walio tayari kumwamini Mungu 100% pasipo mashaka, walio tayari kumtegemea Mungu, walio tayari kutafuta uso wa Mungu usiku na mchana, walio tayari kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kuongozwa na sheria za dini. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie, ageuze mioyo yetu, ageuze mioyo yetu, ageuze moyo wako, ageuze moyo wangu, tuwe tayari kuliamini neno lake katika mazingira yoyote, katika hali yoyote. Haleluya. Huruma za Mungu ziwe juu yetu, na ndio maana anatupa neema ya kulisikia neno lake, ndio maana anatupa neema ya kuamka tena salama, kwa sababu ana mpango na sisi. Anataka ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yetu, anataka ajionyeshe mwenye nguvu kwenye familia yako kupitia wewe, anataka ajionyeshe mwenye nguvu kwenye hiyo ofisi kupitia wewe. Lakini adui anajaribu kutengenezea mazingira ya hofu kukucontrol. Siku ya leo sema ninakataa. Haleluya. Nataka nikaombe sasa hivi, na wewe uombe mahali ulipo. Mwambie Mungu wa huruma, niwezeshe kukuamini katika neno lako. Niwezeshe kukuamini katika neno lako. Niwezeshe kuliamini neno lako. Neno lako. Neno lako. Siku ya jana nisema, iwe amesema na wewe kwa njia ya ndoto, kwa njia ya maono, kwa njia ya watumishi, au alipouisha maandiko, alipolihuisha andiko, kwa maana andiko huwa roho huisha. Kwa hiyo tukamwambie Mungu atuwezeshe kuamini neno lake. Tunaposema kuamini neno lake, maana yake kumwamini yeye, kwa sababu yeye ni neno. Tuwezeshe, tupe neema ya kuamini neno lako Baba, katika jina la Yesu. Mahali ulipomwambie Mungu, niwezeshe, nipe neema ya kuamini neno lako Bwana. Nipe neema ya kuamini neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo e Bwana, tupe neema ya kuliamini neno lako e Mungu. Neno lako lina nguvu, lina uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini tumezuia kwa hofu ndani yetu kulingana na changamoto mbalimbali ambazo hujiinua. Lakini we Mungu ni wa huruma. Asubuhi ya leo tuhurumie. Tuhurumie watoto wako e Bwana. Tuhurumie e Bwana na utuwezeshe. Tupe neema ya kuliamini neno lako. Tuwezeshe kuliamini neno lako, hasa katika changamoto na mazingira ambayo yanaonyesha hasia furaha yanapojiinua. Tuwezeshe kuliamini neno lako.
Tuwezeshe kuliamini neno lako mazingira yanapokuwa ni magumu, lugha inapokuwa inaongea mazingira yanapokuwa inaongea kinyume na vile tulivyotarajia. Tupe kuliamini neno lako, tupe kuliamini neno lako, tupe kuishi ndani ya neno lako, tupe kulitegemea neno lako, tupe kuona neno lako lina nguvu zaidi ya aina yote ya mazingira ambayo yanajiinua kwenye maisha yetu. Tuwezeshe kuamini neno lako e Bwana, tuwezeshe kuliamini neno lako e Bwana. Tutambue kwamba hayo mazingira tunayoyaona sio ya kutumaliza, hayajaja kutuua, hayajaja kutupoteza, hayajaja kutufanya tufe, bali kwa utukufu wako wewe uweze kudhihirisha nguvu zako kwenye maisha yetu. Tuwezeshe kuamini neno lako. Riba shanda rabasaya rikorobo shanda riba kuria. Baba, wezesha kuamini neno lako, wezesha watoto wako e Bwana. Achilia neema yako e Mungu, huruma zako zikaongee juu ya maisha yetu, huruma zako zikaongee juu ya watoto wako Baba. Tuwezeshe kuliamini neno lako Baba, tuwezeshe kuliamini neno lako. Haijalishi mazingira yanasemaje, haijalishi wanadamu wanasemaje, haijalishi mazingira ya ofisi yanasemaje, haijalishi mazingira ya karama na vipawa tulivyo navyo yanaongea nini, tuwezeshe kuamini juu ya neno lako e Bwana, tuwezeshe kuamini juu ya neno lako e Bwana, ili tuweze kuona ushindi, ili tuweze kuona kibali kupitia nguvu zako ambazo utazifunua kwenye maisha yetu e Bwana. Ribo shanda rabasia ropo koria bashande rebasekete rabasaya riba shanda rabasaya. Tupe uwezo, tupe neema na uwezo wa kuona nguvu iliyo ndani ya neno lako, wa kuona nguvu na uwezo ulio ndani ya neno lako. Tupe neema yako e Bwana. Riba shaka rabaseke nderere bosika rapa koria bashanda rabasika rapa shekere basekere basaya. Tupe uwezo, tupe neema ya kuelewa nguvu iliyo ndani ya neno lako, nguvu iliyo ndani ya neno lako, mamlaka iliyo ndani ya neno lako, ukuu ulio ndani ya neno lako, miujiza iliyo ndani ya neno lako, ishara iliyo ndani ya neno lako. Koraba shekere baba babosikata raba shekere bosika ribayanda ropo koria bashekere ribayanda korobo shakataraba kuribosia. Tusaidie e Bwana, tuwezeshe e Bwana, tupe nguvu e Bwana, tubadilishe kwa nguvu zako asubuhi ya leo. Tubadilishe e Bwana, kwa sababu mazingira yametumeza, changamoto zimetumeza, shida zimetumeza, tunaona ni umefika mwisho. Lakini e Bwana, kwa neema yako tuhuishe tena. Kwa neema yako huisha watoto wako. Kwa neema yako huisha tena e Bwana, huisha tena e Bwana, huisha tena e Bwana. Kwa nguvu ya neno lako tuhuishe e Bwana, tuhuishe na ufungue macho yetu. Kwa nguvu ya neno lako fungua macho ya watoto wako, kama ambavyo kwa macho aliyokuwepo nayo Daudi, ambayo Mungu uliweka ndani yake, hayakuwa ya kawaida. Ndio maana alimuona Goliati si kitu mbele yake Bwana. Baba, kwa uweza wa neno lako, kwa nguvu ya neno lako, fungua macho ya watoto wako e Bwana, waweze kuona changamoto wanazopitia si kitu, waweze kuona changamoto wanazopitia si kitu, hali wanazopitia si kitu, hazina nguvu juu ya neno lako, hazina nguvu juu ya neno lako. Koraba shakarabasaya. Kama ambavyo Yesu akawaambia ndugu zake Lazaro ya kwamba huo ugonjwa si wa mauti, hiyo hali sio ya kumuua, sio ya kumpoteza, sio ya kummaliza. Vivyo hivyo e Bwana, fungua macho yetu tupate kuona, fungua macho yetu tupate kuona changamoto zinazokuja mbele yetu si za kutumaliza, si za kutupoteza, bali ni kwa utukufu wa jina lako, ili upate kujionyesha mwenye nguvu kwenye maisha yetu e Bwana. Ribosika riba shekerebo seke ribasaya rekerebo shanda rabaseke ribasaya koriba shekereba seke ribasaya koriba shakarabasaya. Mungu afungue macho yako, Mungu afungue macho yako asubuhi ya leo, uone hiyo hali unayopitia sio ya kukuua. Haijalishi uko kwenye ndoa kwa muda mrefu, umetafuta mtoto lakini hujapata mpaka sasa. Hiyo hali sio ya kukuua, haujamfikia Sara. Mungu atabadilisha mazingira, Mungu atabadili historia. Korabashanda. Mungu aliyekuumba kwa sura na mfano wake amekupitisha tu kwenye hayo mazingira, lakini hayo mazingira sio ya kukuua, bali ya kukujenga na kukuimarisha ili ajionyeshe mwenye nguvu kwenye maisha yako. Korabashanda. Karabashekerebasaya. Ayubu akasema, je, tupate mema tu? Baada ya mke wake kuona changamoto zimekuwa nyingi, anasema mkufuru Mungu ili ufe, iishe historia yako. Inawezekana hata kuna watu wamekushauri wakasema ni bora tu, yani ungepotea, bora tu ufe kwa haya unayoyapitia, kwa kweli hata mimi nisingeweza. Na unaona kabisa umefika mwisho. Asubuhi ya leo ninakuombea kwa huruma za Mungu. Mungu afungue macho yako. Mungu afungue macho yako uone nguvu ya neno lake kwenye maisha yako. Uone ukuu wa neno lake kwenye maisha yako. Uone ishara, ajabu na miujiza kwenye neno lake. Mungu hajawahi kushindwa. Hata kaa shindwe. Hana historia ya kushindwa. Katika mazingira yoyote anakupitisha. Hajakupitisha ili ufe, hajakupitisha ili upotee, bali amekupitisha ili ajionyeshe mwenye nguvu, ikiwa utaendelea kumwamini, ikiwa utaendelea kumtegemea, ikiwa utaendelea kunyenyekea kwake na kumwambia Mungu, najua ni wewe tu, kwa sababu amesema amelaaniwa amtegemee mwanadamu, lakini amebarikiwa. Mungu hujionyesha mwenye nguvu kwa yule anayemtegemea Mungu, kwa yule anayemwamini Mungu. Haijalishi mazingira yanaongeaje, haijalishi hali ya hewa inasemaje, haijalishi mahali pa kazi panasemaje, haijalishi mahali pa biashara panasemaje, yule anayemtegemea Mungu, Mungu humuinua, Mungu hujifunua kwake. Mazingira yamekukataa ni kweli, na Mungu akaruhusu, lakini haimaanishi amekuacha. Anataka uendelee kumtegemea, anataka uendelee kumwamini katika jina la Yesu Kristo. Korabashakarabasia. Korabashakarabasaya. Kama Yesu alivyosema, ugonjwa huu sio wa mauti, nami kama kinywa cha Bwana nakutangazia kwamba hali unayopitia sasa sio ya mauti. Changamoto ulionayo sio ya mauti. Mazingira magumu unayopitia hapo ofisini sio ya kukuondoa kwenye ofisi, bali Mungu anataka uendelee kumtegemea ili akuinue, ili azifunue nguvu zake kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuombea uwezo wa Mungu uwe juu yako. Uanze kuona kama vile Mungu anavyotaka uone neno lake. Uanze kutafakari vile Mungu anataka utafakari neno lake. Uanze kuona uweza wa Mungu jinsi ulivyokuwa na nguvu zaidi ya changamoto zote unazozijua wewe. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Huruma za Mungu ziwe juu yako. Mungu akukumbuke mahali ulikuwa umechoka. Ninakuombea asubuhi ya leo. Mungu akuinue mahali ulikuwa umechoka, mahali ulikuwa umekata tamaa kwenye changamoto, mahali ulikuwa unasema umefika mwisho kwenye changamoto. Ninakuombea asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Huruma zake ziwe juu yako. Huruma zake ziwe juu yako. Akuonyeshe rehema zake. Akuletee wokovu mahali ambapo ulikuwa umekwama. Akuletee msaada mahali ulikuwa umeshindwa. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kibali asubuhi ya leo. Mungu akupe kibali cha kuonekana Mungu akupe kibali cha kukubalika. Mungu akupe kibali. Mungu akukumbuke. Hayo ndio maombi yangu kwako siku ya leo. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akukumbuke. Hapo ulipokuwa umekaa kwa muda mrefu umeshindwa kuinuka, Mungu akukumbuke, akutoe mahali ulipokaa kwa muda mrefu, akuinue. Hapo ulikuwa umezuiliwa muda mrefu kupiga hatua, Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Kwenye hiyo ndoa ulikuwa umezuiliwa kuzaa, Mungu akukumbuke kama alivyomkumbuka Hana, kama alivyomkumbuka Sara. Ni maombi yangu uweza wa Mungu uwe juu yako na akuwezeshe kusimama tena, akuwezeshe kuzaa tena, akuwezeshe kufanya biashara tena, katika roho na katika mwili ukafanikiwe. Wewe ambao ulikuwa umekata tamaa kwenye eneo la huduma, kwenye eneo la karama na kipawa, na kuombea neema ya Mungu iwe juu yako. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Na mahali uliposema amen, sema amen. Na mimi nimebarikiwa na maombi ya asubuhi na tafakari ya leo. Hakikisha siku ya leo unatangaza kila eneo ya kwamba sitavutwa na ukubwa wa tatizo. Chochote ambacho ulikuwa unaona kinakutesa, sema sitavutwa na ukubwa wa tatizo, sitamezwa na ukubwa wa hii changamoto, sitazuiliwa na ukubwa wa hii changamoto, sitarudishwa nyuma na ukubwa wa hii changamoto, sitazuiliwa kupiga hatua na ukubwa wa hii tatizo. Neno la Mungu lina nguvu zaidi ya changamoto nilionayo. Utaanza kuona milango inafunguka, njia zinafunguka. Mungu anaita msaada, kwa sababu Mungu hawezi kuleta msaada mahali ambapo haukili uzima, unakili kufa. Usivutwe na ukubwa wa tatizo siku ya leo. Usimezwe na ukubwa wa changamoto siku ya leo. Usimezwe na maneno ya watu mahali pako pa biashara, mahali pa kazi siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Wakati huu nataka nikukaribishe katika ibada zetu zinazoendelea kwenye madhabahu ya Mount Sinai Deliverance Ministry inayopatikana Mbezi Beach Bondeni. Siku ya Jumatano ambayo ni siku ya kesho ni siku ya shule ya ufunuo. Karibu sana katika ibada ya shule ya ufunuo. Roho Mtakatifu atasema na wewe. Roho Mtakatifu atakupatia maarifa. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wakati mwingine shetani anakuwa na nguvu ya kuachilia hofu kwa sababu tu ya maarifa ndani hakuna. Kwa hiyo karibu ujifunze upate maarifa siku ya Jumatano kuanzia saa 10. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi, siku ya urejesho, siku ya kurudishwa kwenye haki yako. Akasema tumfanye huyu mtu kwa sura na mfano wetu ili akatawale. Umenyang'anywa haki ya kutawala. Kila mahali wewe unatawaliwa tu, unatawaliwa tu, unatawaliwa. Anasema huyu akopae ni mtumwa, unatawaliwa. Unatawaliwa kwenye biashara, unatawaliwa kwenye mtaa wako, unatawaliwa kwenye uchumi. Siku ya Ijumaa fika. Roho Mtakatifu atakukomboa, atakufungua. Atafungua unahitaji mtoto, Mungu atakupatia mtoto. Atafungua uchumi, atafungua biashara, atakufungulia milango ya kazi. Siku ya Ijumaa ni siku ya ukombozi kuanzia saa 10. Na siku ya Jumapili ni Roho Mtakatifu anatawala na kujifunua na kujidhihirisha kwenye maisha ya watoto wa Mungu. Karibu sana uje usikie Roho Mtakatifu akisema na wewe juu ya hatima yako, juu ya kusudi ulilonalo, juu ya wito ulilonao, juu ya kila eneo ya maisha yako. Ni siku ya Jumapili kuanzia saa 3 za asubuhi. Karibu sana, ulikuwa nami, naitwa Apostle Luciana. Endelea kushare hii live ya leo kwa watu wengine, kwa marafiki zako. Share huko na utafanyika kwa baraka. Share, share kwa kadri unavyoweza na Mungu atakubariki. Tukutane siku ya kesho. Ulikuwa na mimi naitwa Apostle Luciana, the voice of solution. Mungu akubariki. Salem.